Wa kana min akhlaqihi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume Muhammad miongoni mwa tabia zake, rehma na amani zimshukie yeye, annahu jamila al-ishrati baina azwajihi, alikuwa ni mtu ambaye anaishi kwa uzuri na familia yake, anaishi kwa upendo na familia yake. Wayudaibu ahlahu, Mtume alikuwa akicheza na wake zake, alikuwa akicheza na familia yake. Wayatalatafu bihim, na akiwa ni mpole kwa wao. Wayusabiqu Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa Mtume inafikia mahala anashindana mbio na mke wake Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Lengo ni nini? Yatawaddadu ilaiha bidhalika, ili aweze kutengeneza mapenzi ya kweli baina yake yeye na baina ya mke wake. Haya, mimi na wewe tujiulize, ni siku gani ambayo tumeandaa mashindano baina ya sisi na wake zetu, ikawa tunashindana mbio, lengo tu ni kwa sababu ya kujenga ule upendo? Ni nani ambaye anayafanya mambo kama haya? Leo mtu akionekana anashindana mbio na mke wake, watu wanasema yule ashawezwa, si bure yule. Yule amewekwa kwenye kikaango, amewekwa mkononi, amekuwa kama bonzo bwana, anakosa mambo ya kufanya, leo anakimbizana na mke wake. Huu si ujinga huu? Kumbe ni katika mambo ya kutengeneza upendo baina ya wanandoa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Lazima tumuige mtume wa Allah. Leo mtume anashindana mbio na wake zake. Wayudhahiku nisaahu, mtume alikuwa akikaa na wake zake akicheka nao, anatia nao story, anacheka nao. Wayuwasiuhum nafaqatahu, lakini pia mtume alikuwa akiwaangalia uzuri katika kuwalisha na kuwavisha wake zake. Lakini leo maal asafi shadid, mwanamume kuonekana sura ngumu ndani ya nyumba, watu wanaona ndio wanaume wenyewe. Mwanamume akiingia ndani ya nyumba, mke anatakiwa awe amejikunja kwenye kochi, watoto kama walikuwa wanakimbizana watafute mahala wakae. Kwa sababu gani? Kwa sababu bosi ameingia ndani ya nyumba. Mtoto kajikunja, hana uhuru na baba yake, maskini ya Mungu. Mtoto anajiona mnyonge, anajiona ametengwa na baba yake. Huyu sio baba mzuri. Baba mzuri ni yule ambaye kwamba anapoingia ndani ya nyumba wale watoto wake wanamkimbilia na kumrukia kwa upendo. Lakini leo utakapojiona wewe ni baba ambaye ukiingia ndani ya nyumba yako, kama mke wako alikuwa acheza na wanawe amekaa pembeni katulia, wale watoto wamekaa makini tuli, wametulia, basi jua wewe sio baba mzuri kwa familia yako. Sharti tulifahamu hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kucheza na wake zake, alikuwa na tabia ya kukimbizana yeye na wake zake. Haya ndiyo mambo ambayo baadhi yake yanatengeneza upendo baina ya ndoa zetu. Fa alaikum ikhwata liman, ni juu yenu ndugu zangu katika iman, bihadha alhadi, kwa kufuata huu muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, samahatun fi nafaqa, kama ili jambo ambalo la kuwalisha vizuri wake zako au mke wako, la kuangalia vizuri wake zako au familia yako, wasamahatun fi istifai alhuquqi, lakini vile vile katika jambo la kutekeleza zile haki ambazo kwamba za msingi za ndoa ndani ya familia yako. Fala rajulu yutalibu imra'atahu bihuquqihi kamilatan duna ayi naqsin, mwanamume asitarajie ya kwamba mke wake atamtekelezea haki zake zote bila ya mapungufu yoyote. Asitarajie mwanamume huyo. Kuna wakati unaweza kutarajia kufanyiwa jambo fulani na mke wako, lakini umemkuta katika hali ambayo sio sahihi. Usitarajie kwamba lile jambo kwa wakati huo lifanyike. Mfano leo yawezekana umetoka nje huko ulikotoka, umekutana na mambo tofauti, ukahisi ya kwamba Kiburudisho changu na kimbilio langu ni kwa mke wangu. Nikifika kwa mke wangu mambo yote yatafanya nini? Yatamalizika, sio? Umekuja nyumbani wamkuta mke wako mashaallah amejipumzisha kwenye kitanda pale, wamwambia mke wangu leo hali sio hali, naomba nisaidie, usiponisaidia leo wallahi nitashinda vibaya sana. Haya, watakaje? Nahitaji tendo la ndoa. Mwanamke akwambia nini? Mume wangu, tangu ulipoondoka mimi sijisikii vizuri, kichwa leo chaniuma sana, sina hata furaha, nimetoka kumeza dawa muda si mrefu, naomba niache nipumzike. Hapa ndo utaujua upendo na huruma ya yule mwanamume. Mwanamume ambaye ana upendo atajikaza, maskini ya Mungu, bali ataendelea kumbembeleza mke wake ili awe na nini? Na utulivu, ajihisi amani. Lakini mwanamume ambaye kwamba yeye alijali mahari aliyoyatoa atamwambia nini? Usiniletee upuuzi na ujinga wako. Wewe wajua nimekutana na vitu gani? Hebu jitayarishe bwana, wacha upumbavu wewe. Haya, hebu niambie, huyo mwanamume ambaye mwenye kumforce, huyo ambaye ni mke wake amburudishe, je, kutakuwa na burudani hapo? Burudani utaipata wewe, lakini mwanamke hawezi kuipata hiyo burudani. Kwa hiyo lazima tuwe makini na masala kama haya. Wala mraatun kadhalik, wala mwanamke vile vile asitarajie ya kwamba atakwenda kuzipata haki zote kutoka kwa mume wake. Kuna baadhi ya haki itakuwa anazikosa kwa yule mume wake. Mwanamke yule anatakiwa awe na subra, mwanamke yule awe ana tabia ya kusamehe. Bila ya kuyafanya hayo, wanandoa hawatokuwa salama katika ndoa hiyo. Ndio hapa anasema wama lam yataamali zawjani bitaghafur, na ikiwa wanandoa hawa hawatoishi kwa tabia ya kusameheana, fa inna dhalika, hakika ya jambo hilo, yufdhi ghaliban ila nizai washiqaq, itapelekea katika nini? Katika ugomvi, katika mipasuko ya wanandoa hao, kutokuelewana. Thumma yahsulu alfiraq, kisha kinachofuata ni kutengana. Watapeana nini? Watapeana talaka. Wa hadmu lusrati wa shatatuha, lakini vile vile na familia kusambaratika na kuharibika baina ya wanandoa hao. Kwa hiyo lazima mwanandoa anatakiwa awe na subra, awe na sifa ya kumsamehe mwanandoa mwenzake anapokuwa amemfanyia kosa lolote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa kwa kupitia ubavu. Ubavu ni huu, mama yetu Hawa ameumbwa na Allah jalla fi ula kupitia ubavu wa baba yetu Adamu alayhi salam. Tena ubavu wenyewe ni ile mbavu ya juu kabisa iliyopinda ile, ndiyo mama Hawa ametoka hapo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal mar'ata, hakika ya mwanamke, khuliqat min dhila'in, ameumbwa kwa kupitia ubavu. Lan tastaqima laka ala tariqatin, hawezi kuwa sawa katika ile njia unayoitaka wewe mwanamume ndani ya nyumba. Mwanamke hawezi kuwa sawa ndani ya nyumba yako vile unavyotaka awe sawa hata siku moja. Fa in istamta'ta biha, unapopata starehe kwa huyo mwanamke ukajisi ya kwamba umeoa huru laini, kila ukiingia ndani ya nyumba ni furaha, kila siku ni furahi day, unajikuta mwenye amani mpaka wenzako wanaleta mashtaka yao nje maskani ya ndoa, wewe unasema hawa vichaa wameoa watu ambao hawastahiki kuolewa. Wewe unajiona ndani ya nyumba mashaallah, umeoa mwanamke wa maana. Hey. Istamta'ta biha wa biha iwaju, pata starehe kwa huyo mwanamke, lakini unapata starehe kwa kiumbe ambacho kilichopinda. Anytime kinaweza kufanya nini? Kubadilika, kikaleta mambo ambayo kwamba sio kabisa. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha, na ukiamua kumlazimisha umnyooshe kisawa sawa awe kama unavyotaka wewe, utamvunja. Ndio huu ubavu ukijaribu kuunyoosha uwe utanyooka sawa sawa, hauwezi kunyooka hata siku moja. Na mwanamke ni vile vile, Ukijaribu kumnyoosha aingie kwenye tabia unazozitaka wewe, mwanamke yule utampoteza. Wakasruha talaquha, na kumvunja huyo mwanamke maana yake ni kumpa talaka. Ukitaka kumnyoosha awe unavyotaka wewe ndani ya nyumba, shekhe, talaka itatembea kwa huyo mwanamke. Mimi naweza kukupa mfano leo. Mwanamke yule labda ana tabia ya kupenda kutoka bila ruhusa yako ndani ya nyumba. Ukaja ukamkalisha chini ukamwambia, mke wangu, hivi unafahamu ya kwamba ni makosa kutoka kwenye nyumba yangu bila ruhusa yangu? Ndiyo nafahamu mume wangu. Basi kuanzia leo, hata kama sipo nyumbani, nipo kazini, naomba unitafute kwa simu, uniombe ruhusa. Nimekwambia toka, fabiha wa neema. Nimekwambia kaa, ushukuru Mungu. Wallahi siku zitapita. Baada ya kupita zile siku atakuja rudia kosa hilo hilo. Yawezekana hajaomba ruhusa. Umewahi kutoka kazini, yeye matarajio yake watoka saa 11, 12 ndio uko nyumbani. Siku hiyo ukatoka mapema 11 uko nyumbani. Yeye anatarajia mume wangu 12 ndo anakuwa wapi? Nyumbani. Yeye akija anamkuta mzee amekaa kwenye kochi, hata anaangalia TV. Sasa mwanamke hapo anaanza kufanya nini? Kutetemeka. Kwa sababu gani? Hajui kitakacho mtokea. Sasa we mwanamume unatakiwa ufahamu ndivyo alivyoumbwa huyo mwanamke, amepinda. Lakini ukisema ya kwamba huyu mshenzi, mara ya kwanza nilimweka kikao, amekataa kunisikiliza, leo wewe utanitambua. Chuma kinatoka nje kinatafuta gongo kama hili she. Mwanamke anacharazwa, mama, mama, baba. Kila siku utaoa ukiacha. Kwa sababu gani? Wanawake hawawezi kuwa kama tunavyotaka sisi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1468. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1943.